Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na timu ya taifa ya DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, akifunga goli 7 na kuweza kuibuka na kiatu cha mfungaji bora cha dhahabu, ambapo kwa upande mwingine mshambuliaji nyota wa mabingwa ligi kuu Tanzania bara Young Africa Fiston Mayele, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, amesema anatarajia kuweka wazi hatima yake ndani ya kikosi cha Yanga hivi karibuni. Mayele mwenye mabao 16 katika ligi kuu Tanzania bara ndiye anayeongoza katika orodha ya wafungaji na ni kinara wa kupachika mabao kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika iliyomalizika Jumamosi kwa Young Africa ama Yanga kushika nafasi ya pili. Akizungumza jijini Dar es Salaam kabla ya kuanza safari ya kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo wa mzunguko wa 29 na 30 wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons, Mayele ameweka wazi ataweka wazi timu ipi ataichezea katika msimu ujao baada ya kukamilisha uamuzi wake. Mayele amesema huu ni msimu wake bora kufanya vizuri kwa kutoa tuzo ya mfungaji bora kwa Afrika, na sasa anatarajia kutafuta kiatu cha dhahabu kwa upande wa Tanzania. Mshambuliaji huyo amesema ni mapema kuweka wazi kwa sababu bado hawajamalizana na Yanga na mipango yake ni kuhakikisha Young Africa inafanya vizuri katika michezo iliyosalia. Mayele alisema hivi: huu ni msimu wangu mzuri, nimefanikiwa kutoa tuzo ya mfungaji bora wa Afrika, pia nina mechi za ligi, nina imani nitafanya vizuri na kutoa kiatu cha mfungaji bora. Kuhusu mkataba wangu ni mapema sana kusema kwa sababu bado msimu haujaisha na matarajio yangu ni kuwapa kipaumbele Young Africa kulingana na mahitaji yao ya msimu ujao. Maneno haya alisema Fiston Kalala Mayele. Ameongeza kukosa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu imetokana na kukosa bahati, lakini walijipanga kuwa mabingwa, ndiyo maana walipambana kila walipoingia uwanjani. Mayele alisema hivi: haikuwa bahati yetu, licha ya kupata ushindi tumehukumiwa na kanuni. Huyo ni Mayele. Katika hatua nyingine, Mayele amesema alipata maumivu kidogo mguuni katika mechi ya fainali na anatarajia kupata mapumziko ya siku mbili ambayo anaamini yatamweka fiti na kurejea vizuri kumaliza michezo iliyosalia pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika fainali dhidi ya Azam Sports Federation Cup. Kwa upande wa rais wa Young Africa Engineer Said amesema wanatambua baadhi ya wachezaji wao muhimu akiwemo Mayele wapo katika siku za mwisho za mikataba yao na tayari wameshaanza mazungumzo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanabaki katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hersi amesema watatumia njia tatu ili kuhakikisha wanawashawishi wachezaji yao kubakia Jangwani kwa kuwalindia mazingira mazuri katika mkataba wake au wanamuuza na kutafuta mtu sahihi atakayechukua nafasi yake. Engineer Said alisema hivi: tunajivunia mchezaji wetu kutakiwa na timu zote kubwa barani Afrika. Ingeshangaza tufanye vizuri alafu isiwe kocha wala mchezaji wetu kutakiwa na timu nyingine. Kama ikitokea hilo, tutahakikisha tunazungumza na mchezaji ili kumbakiza ndani ya kikosi cha Yanga kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi. Rais huyu ameongeza na kusema kwamba wachezaji wa Young Africa kutakiwa na timu nyingine ni sehemu ya mafanikio kwa sababu inadhihirisha wana kikosi imara. Engineer Said alisema hivi: viongozi tuko makini katika kuhakikisha tunabakiza baadhi ya wachezaji wetu ambao mikataba yao iko kingoni. Usajili wetu huu tutachukua nyota wenye kiwango bora ambaye atakuja kuongeza kitu kwenye kikosi. Kuhusu mipango ya msimu ujao katika mashindano ya kimataifa Sema kiongozi huyo malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi kwenye michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwamba malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyo ni Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, akifunguka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa, Mayele akihusishwa kuondoka ndani ya kikosi hiko. Kama ni mdau wa michezo, nenda neno la comment ka comment hapo. Je, Mayele aondoke Yanga ama auzwe? Nenda ka comment hapo. Asante, bye bye.